Na nilikwambia mwaka 2024 ni mwaka wa mipango na matumizi mapya kabisa ili uweze kukizi mahitaji ya familia kwako. Najua pia unamiliki simu ya mkononi ambayo inatumia bando. Sasa nimekutana na wanangu watakupa bajeti easy kabisa ambazo ukizifata, ukiwasikiliza kwa uzuri huenda 2024 ukawa baba mwenye mjengo. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kupunguza matumizi ambayo yalikuwa yanahitaji fedha nyingi, tukajikita kwenye mipango zaidi. Nimekuambia hivyo, niko na washikaji zangu wataalamu wa masuala ya internet. Of course, nikisema internet huenda ukafahamu ile ambayo unaipata kupitia simu yako ya mkononi pindi unapojiunga bando kupitia line ambayo unaimiliki. Sasa kuna vitu kibao kutoka TIG Tigo Tanzania. Bana, mambo vipi?
Safi kwema si.
Kama kawa bro.
Kama kawaida brother, vipi?
Harakati zinasogea.
Kama kawaida, kama unavyotuona.
Acha tuchukue salamu kwa kamkubwa hapa. Mzee wa kazi ni aje?
Fulu babu inakuwaje?
Ah, poleni na majukumu wazee wangu.
Dua mwanangu.
Itakuwa poa sana tukimaliza na salamu mzee mwenzangu huko ni aje?
Babu kubwa mzee wangu.
Bana, naona mnaendelea kuhakikisha kwamba kupitia internet tunapata habari kwa wakati wote.
Kabisa kabisa.
Sasa tunataka kuwapa somo washikaji zetu kutoka CMB Bright TV ambao pia wanatumia simu za mkononi. Kwa haraka haraka zaidi, wewe unafikiri mtu ambaye anatumia bando la 2100 kwa siku, kwa mwezi anatumia bei gani?
63,000 kama na tatu hivi.
Sasa wewe kama mtu wa internet na utatuambia kampuni yako inaitwaje, una ushauri gani?
Hii ni kampuni ya Tigo WiFi. Ni kwamba na washauri wa Tanzania wenzangu waweze kumiliki Tigo WiFi kwa sababu inapunguza bajeti za matumizi. Unakuta nyumbani mko 10, kila mmoja anaweka bando na najua sio huwezi kunichungulia ninachokiangalia mimi, lakini kila mmoja anaangalia anachokiona mwenyewe. Sasa je, tukiwa 10 kwa shilingi 2100 ni sawa na bei gani? Ni hela nyingi.
Hela nyingi
Sasa basi Tigo inawaletea ofa kabambe kabisa. Tunaletea internet mpaka nyumbani na nini na nini, vitu vyote tunawaletea. Ila mwanzo kabisa unapoanza kujiunga utatoa shilingi kama 200,000 kwa ajili ya vifaa vya hapa na pale. Utakavyoitoa 200,000 najua utatumia ndani ya mwezi mzima kutokana na gharama za ufundi na nini, lakini mwezi ujao unaanza kulipa shilingi 60,000 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Unlimited ya.
Hiyo limiti maana kwamba hata kama ukiwa 20, 30 haikatiki bando.
Maana ikatiki banda hadi
Ni hiyo hiyo 60 60 hadi mwezi ufike. Limit inafika mwezi pale ndo inakuwa bando limeisha. Yaani kama unavyolipia dish. Naangalia unavyotaka mwenyewe kwa shilingi 60,000 unatumia bando, unacheza unapotaka mwenyewe, unapata uhakika unachokitaka.
Sasa kuna baadhi ya huduma nyingine tunaletewa, alafu kuna sharti pale kuanzia miaka 18, masharti na vigezo kuzingatiwa. Hii huduma kutoka Tigo hii, masharti yake ni aje kwa mtu ambaye anataka kupata huduma ya hii wifi?
Kwa masharti hakuna masharti. Wewe unaweza ukawa bado mdogo lakini ushamiliki vitu, nyumba unayo, unaruhusiwa kuweka wifi kwa sababu haina limit ya umri yani. Hiyo ni internet kama unavyonunua simu. Na hii ndio iko hivyo hivyo.
Na mpaka sasa toka mwanzishe huduma hizi za kupeleka internet majumbani, kuna faida yoyote unaiona hivi kwamba watu wanaacha ile masuala ya vocha vocha kutumia sana?
Vocha unatumia kama kawaida kwa sababu ya kwa ajili ya kupiga. Unaweza kumpigia mtu. Hii wifi kwa ajili ya watu wengine, tuna ndugu zetu wako nje ya nchi. Sasa unakuta mama yuko nyumbani muda wote, au mimi mwenyewe naweza nikawa niko nyumbani. Simu naiacha online. Mwanangu anaweza akanitafuta online akanipata muda wote. Nchi za watu huko watu wameendelea. Hawaweki vocha za kupiga piga kama hivi, kumpigia Tanzania.
Na hii hazina zile labda mtu ameamua stream tu live asubuhi mpaka jioni, ikapigwa simu kutoka kwenye chumba chenu cha labda ofisi, bana, mbona kama unatukomoa hivi?
Hiyo hamna.
Hamna hiyo. Hiyo hamna, iko free kabisa hiyo. Haina kukomoa sio nini, a. Hiyo ni kitu ambacho kimewekwa na kipo.
Kwa hiyo kwa wale ambao sasa wanataka kujiunga na huduma zenu, kwa sababu tumewakuta, tumeona sio mbaya tukifikisha hizi taarifa pia kwa jamii, wapi waanzie waweze kuwapata?
sasa umeanzia Mbweni.
Kibo.
Kibo, wanaanzia Kibo.
Kibo.
Ziko Kibo pale. Akifika Kibo pale watapata. Na location zote watazipata hapo.
Sasa tumemaliza jambo la kwenu, kuna lolote ambalo tumelibakiza?
Lipi kama lipi mlibakiza?
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Sisi letu tayari.
Sasa sisi bwana, kawaida yetu tuna
Yaani cha kuwashauri kwamba Watanzania waingie wifi ndio kitu bomba sasa hivi mjini.
Karibie Tigo.
okay.
Tigo WiFi ndio kila kitu, habari ya mjini.
Bwana, na mimi naendelea kukuambia kwamba
Na kama akizubaa najua ataendelea kuumia kila siku 2100, afu hakuna anachokipata zaidi ya mateso. Lisali moja mawili najua shilingi 2000 bando linaisha.
75% ya kifurushi chako kimeisha. Huko hamna hiyo.
Bwana, basi sawa, endelea kutufuatilia. Of course najua utakuwa umepata package kidogo, lakini kwa utaalamu zaidi unaweza kuingia kwenye kurasa mbalimbali, si ndio iko hivyo, kwenye akaunti za Tigo kule, Au ukasogea pale kwenye ofisi zao Tigo popote pale, alafu ukapata maelezo. Tunaingia kwenye challenge. Hapa ndo kwenye mko tayari kwa challenge hizo?
Kama challenge iko fresh nitakujibu.
Bwana, umepata mchumba, ushamsalandia sana yani. Umepeleka posa, masuala ya kuoa, mko kanisani au msikitini, unasikia mashoga yake huku pembeni, da, hadi Fatuma kaolewa. Wewe unafanyaje baba?
Hiyo kwanza tunafunga ndoa, alafu tutachunguzana katika yale maneno aliyokuwa wanasema wale. Je, ni sahihi ama ni uongo? Kwa sababu inawezekana ikawa ni wivu za kibinadamu, si unajua tena.
Au inaweza kuwa si
Inawezekana unamuonea wivu na nini, lakini mimi mwenyewe nitamuoa kwa siku ile atafunga ndoa. Ila mimi akili yangu itakuwa nacheza na wale. Je, ni sahihi? Naweza nikawa naenda kazini lakini nikawa nipo nyumbani kucheki mazingira. Je, kina Fatuma walikuwa wanasema sijui huyu nini? Niyo naangalia.
Hivi
Siwezi kumkabidhi mtu. Mimi mwenyewe nalishughulikia swala hilo kwa sababu si nimelisikia kwa masikio yangu, nitalifanyia kazi.
Katika mwili wa binadamu bwana, kuna sikio, lakini ndani ya sikio kuna moyo. Sometimes moyo unatuharakisha kwenye majambo ambayo tulitakiwa tusubiri. Kati ya haraka na kuwahi, wewe unachagua kipi?
Yote sawa tu.
Hata haraka na kuwahi. Kati ya haraka na kuwahi, najua vyote viko havina utofauti sana. Haraka na kuwahi ni vile vile.
Ushawahi kukutana na kero kwenye daladala, unaona kabisa macho yanakuambia hii kitu siwezi kupita hii, lakini ukang'ang'ana mpaka ukapata sehemu ya kukanyaga. Ile ni haraka au kuwahi?
Ile ni haraka kwa sababu na shida ya usafiri wenyewe.
Lakini sio kuwahi.
So kuwahi ni haraka tu.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwahi na haraka.
Sababu naweza nikapigiwa simu, bwana mwanangu tufike saa 2 site. Alafu ukajikuta mimi saa 1 bado sijatoka. Alafu nikipiga hesabu hapa mpaka kule kuna foleni. Naweza nikatumia masaa na nusu. Kwa hiyo lazima nitamamana, nitaminyana hivyo hivyo nifike.
Kwa hiyo hapa tunakubaliana kwamba kuna tofauti ya kuwahi na haraka.
Tofauti ya kuwahi na haraka vina uwiano tu kidogo sana, lakini mambo ni yale yale.
Kidogo. Eti.
Mimi hapo vyote sawa brother.
Mzee wangu uko unamaliziaje?
Vyote sawa, vinawiana sawa, kwa mimi naona.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi sasa tuongeze la mwisho alafu tuendelee na shughuli hapo.
Haina shida.
Haina shida.
Bana, hii hapa ni challenge ya mwisho kabisa. Sometimes tunaona pia tunapokuwa kwenye viwanja vya kucheki soka. Timu yako labda imepigwa bao mbili, labda 2-1 hivi, zikaongezwa dakika 10. Wewe cha kwanza moyoni kinakuja nini? Acha kuwaza kusawazisha.
Muda umefungwa au hujafungwa?
Yaani mmefungwa 2-1, alafu zikaongezwa 10.
Hapo nadhani hapo ni kupiga moyo konde zirudi zile bao mbili zilizofungwa.
Hapo ni kuanza kusawazisha.
Ni kama ni moja basi ndio hivyo, kila mmoja anapiga moyo. Si ndio hivyo.
Sasa la mwisho, washikaji zetu tumepiga story, nataka la mwisho la kuzungumza na watu ambao sometimes huenda wakastream, wakacheck live, wakaona hao jamaa mbona kama wako real hivi, mnawaambiaje?
Kama kina nani?
Wale ambao wanatutazama sasa hivi.
Wale wanaotutazama ndo kama hivyo. Tupo site sisi hapa. Tazame kama walivyotuona, mambo mengine yaweze kuendelea.
Hivi sasa hivi nikichukua simu yako nikienda kwenye message, message gani itakupa mashaka? Kwamba huyu mwamba anaweza kukutana na message hapo kanaona mbona wengi hivi?
Mimi sina message yote mbaya kwangu kwenye wacha.
Kweli una uhakika na ninachokisema?
Uhakika
Bana, niendelee kukupa tahadhari wewe ambaye unaitazama CMB Bright TV. Hapa tunazungumzia mchongo ni mmoja tu, wifi kutoka Tigo Tanzania. Sasa mimi nataka uzungumze na raia ambao huenda wakahitaji wifi kwa ajili ya matumizi yao za shule, kuna hospitali pia wanahitaji kuona kupeluzi peluzi na nini vitu kama hizo. Ubora wa huduma zenu nataka tu ndio uwaambie hapa.
au bora uko vizuri, unaweza ukakuta mtu akaenda hospitali pale wakafungia wifi ambayo ni free. Ukienda tu pale wewe na bando lako unawasha tu pale, haina haja ya password. Labda ukute tu na mtu mwenyewe mwenye jengo labda ana kashikashi zile za kiubinadamu kapendelea mwenyewe tu. Lakini ukikuta ofisi zingine, ukienda tu pale kwenye mjengo pale, pana mwanangu pale kuna wifi pale, ukifika tu pale fresh. Na kweli ukifika tu pale ukiwasha tu si free ile, unawasha.
Wanatumia huduma kama kawaida.
Tumia kama hospitali, mahotelini, mahoteli makubwa makubwa hapo unapata.
Kwa jinsi mnavyofanya kazi, unakadiria miaka mingapi kwamba Tanzania tutakuwa kwenye mtiririko huo wa utumiaji wa wifi?
Hii ni everyday, ipo kila siku. Na kadri siku zinavyozidi kwenda kila mmoja ataelewa kitu ambacho kipo.
Kwamba tunataraji kuona sasa kuna muda unafika mtu akitua Morogoro pale ana connect tu anakula huduma.
Mambo fresh sasa hivi.
Bwana, endelea kuitazama.
Nataka kuelekea sasa hivi tuwe kama nchi za watu kwamba sio kila saa tu unaweka bando.
Na hii inaenda na hii inaenda nchi nzima hii.
Okay.
Ipo
Tanzania nzima.
Na hii imeanza da.
nchi nzima. Dar es Salaam mpaka wapi kule.
Tanzania nzima.
Yaani tuseme kijumla ni Tanzania
Tanzania nzima.
Hii Tanzania nzima.
nzima.
Bana basi enjoy kwa huduma bora kabisa. Unaweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Tigo Tanzania, una swali lolote wa DM pale, watakupa maelekezo jinsi ya kuweza kupata huduma hizo, na washikaji zangu watafika mtaani kwako kukusogezea huduma. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV Live Talent. Tumepiga story na wenetu, kikubwa tu tuendelee kuwaombea, of course wanafanya jambo ambalo jambo la kitaifa zaidi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.